Kaunti ya Busia wamenasa zaidi ya magunia 400 ya sukari kutoka taifa jirani la Uganda yenye thamani ya shilingi milioni 2 kwenye boma la mkazi mmoja katika kijiji cha Nasira, eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia usiku wa kuamkia leo. Robert Malala na mengi zaidi.
Hii ni baada ya maafisa hao kuarifiwa na wananchi kuhusiana na magendo hayo, kisha kufanya operesheni majira ya usiku na kufanikiwa kunasa sukari hiyo.
Huyu ni mkulima huko anadai miaka 3 hajalipwa miwa yake.
Kulingana na kamanda wa polisi katika kaunti ya Busia, Maxwell Nyaema, sukari hiyo ilikuwa ikipakiwa kutoka kwa magunia ya kampuni ya Ligazi Brown Sugar kutoka taifa jirani la Uganda na kuwekwa kwenye magunia ya kampuni ya sukari ya Nzoia ikiwa tayari kusafirishwa hadi maeneo tofauti hapa nchini.
Tulipata habari kwamba kuna boma moja hapa Nambale mwenyewe ameiweka kuwa store ya sukari. Now ile sukari tumekuja tumeona huwa inakuwa transported na pikipiki, Sienta, gari hizi ndogo, Wish na hata Probox. Zikitoka huko zinapita barabara za Panya Route mpaka zinaingizwa katika hii boma. Tunapoangalia hiyo sukari tumeona kwamba inatoka kwa kampuni nyingine huko Uganda inaitwa Rukuzi. Halafu ikifika hapa wanatoa hizo mafunia, inakuwa repacked kwa vunia za Kenya ambaye tumeona ni Nzoia Sugar Company. Kisha watakapomaliza, halafu inakuja inabebwa na maroli kutoka hapa ikielekea Nairobi, Nakuru.
Akiongea na waandishi wa habari punde tu baada ya kunasa sukari hiyo, Nyaema amesema kuwa mwenye boma hilo alifanikiwa kutoroka, japo maafisa wa polisi wakamnasa bintiye, magunia ya sukari ya kampuni ya Lugazi kutoka Uganda na mashine ambayo hutumika kupakia upya sukari hiyo.
Tulifika hapa lakini mwenye boma akatorokea nyuma. Hata tumekuta alikuwa anakula sapa nini kitu kama hicho, lakini akatoroka akaenda. Na ni kama vunia ya sukari hii 50 kg ni kama vunia 400 ikiwa kidogo, ambaye ni kama hesabu yake katika Kenyan market ni kama milioni 2. Sasa tutaichukua yote tupeleke station, kisha tuendelee kutafuta mwenye sukari.
Aidha, Nyaema ametoa wito kwa wananchi kusaidia maafisa wa polisi kukabiliana na biashara ya sukari ya magendo ambayo inaathiri wakulima miwa hapa nchini.
Sukari inapoingia hapa, maana iko factory hapa karibu, wanayoumia ni wananchi wa area hii. Naendelea kuwahimiza kwamba wakiona kitendo kama hiki watupatie sisi polisi habari, kisha tuchukue hatua. Hatuwezi kubali mambo ya aina hii iendelee katika nchi yetu. Kwa hivyo nahimiza wananchi waendelee kutupea habari, kisha tusaidiane, maana wakati watu wanaingia na pikipiki ama Wish ama Probox, si lazima wanaona barabarani. Na wahimiza kabisa watupatie habari, tusaidiane, tumalize mambo hii ya magendo katika boda.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Mtazamaji, kwenye spoti, Senegal ilifuzu fainali ya mataifa bingwa barani Afrika AFCON 20.